Assalamu alaikum. Leo nitakufunulia siri 7 ambazo uzifahamu kuhusu maisha haya ya kirohani. Ndugu zangu, siri ya kwanza, watu hao wanaokuwataki kila siku hawana shida na wewe, bali wana shida na hicho ulichokibeba mwilini mwako, bali wana shida na nguvu yako. Hiyo ndio wana shida nayo. Ndio maana kuna saa ingine utaona kuna watu wanagombana na wewe, lakini wana kila kitu. Wana mali kukupita wewe, wana magari, wana majumba, labda hata umri pia wamekupita, elimu pia wamekupita, wamezunguka dunia kupita wewe, wamekula vyakula vizuri kupita wewe, lakini bado wanakuchukia, wanakusambazia ubaya, wanakubania bania. Si kwamba wanakubania wewe, hawana shida na wewe hapo ambaye jina lako fulani na mwili wako huo, bali wana shida na hicho ulichokibeba ndani yako. Hicho ndicho kinachowanyima usingizi. Hicho ndicho ambacho kinawafanya wafikirie kwamba kesho yao inaweza kuwa ni kesho ya aibu zaidi. Hicho ulichobeba ndio kinawafanya wafikirie kesho yao itakuwa mbovu kama wasipokumaliza. Hicho ulichokubeba ndicho kinawafanya wakuogope, wakubanie na wakuseme vibaya. Kwa hiyo usishangae kuona unasema vibaya ukajua unasema wewe kwa hivyo tu ulivyo, bali watu wanakuwataki kutokana kuwa na hofu na hicho ulichokibeba. Na ndio utaona kwamba hicho ulichokibeba ni kitu kikubwa, kwani kingekuwa ni kitu kidogo wasingepoteza time yao, kwa sababu wao si vichaa, wao si machizi. Lakini kibaya kingine, jambo la pili, wanataka ukaribu na wewe. Siku zote wanapotaka ukaribu na wewe ili wakutumie au wakitumie kitu chako ulichokuwa nacho. Na lau watafanikiwa kuweka karibu na wakakumaliza kukifunga kitu hicho na kukivuruga, basi wanakutupa. Si kwamba watakusaidia ukateseke. Baada ya kukufunga, kukunyea, ukawa umekaa tunga pulila, huna mbele wala nyuma, upo upo tu, hujui mashariki wala magharibi, wao watakutupa, si kwamba wataendelea kukusaidia. Sasa basi, ila ukiwajua mapema kwamba hawa ni vijicho pembe, hawa viroho vya korosho, ukiwajua hawa ni watu wabaya, hawapendi ufalme wangu, hawapendi walimu wangu, siku zote utaona wanaanza maneno ya kukuvunja moyo. Ah, walimu utakuwa nao wewe, ah, wewe, shehe utakuwa wewe bwana. Wewe ungekuwa una walimu wakubwa, ungekuwa unakaa huku, ungekuwa unakula na sisi dagaa, ungekuwa kadha. Wanatafuta ikumbuke hata mitume pia nao walikebehiwa. Mitume waliambiwa, ah, wewe mwimba mashairi tu wewe. Wakaambiwa, ah, wewe kweli kichaa, mgonjwa wa akili, wewe mchawi kweli wewe. Ungekuwa wewe mtume, ungekuwa mtoto wa fulani, ungezaliwa na fulani, ungekuwa ukoo fulani. Kwa hiyo haya ni maneno ya kebehi, na mara nyingi yanatoka katika vinywa vya wale ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wamejaribu kuweka karibu ili wakufunge, na wewe ukakataa ukaribu nao. Hivyo wanaanza kukukatisha tamaa, wanaanza kukuvunja moyo. Wataondoka na kwenda kuungana na kukusambazia maneno yasiyofaa kuhusu wewe. Lengo ni kukuchafua, kukukatisha tamaa, ujihisi mnyonge, ujihisi huna chochote. Ndugu yangu, simama imara. Jambo jingine, sasa wewe usihuzunike na ukajiona kwamba hufai, kwamba huna thamani kutokana na maneno ya hao ambao walijaribu kukufunga na kukubagaza wakashindwa. Mimi nakwambia siku zote, kusema hivyo kwao ni bora watukane, wafuule, ukiweza wape maiki waseme kutwa kucha, lakini katu usiwakurubie. Lakini pia nguvu ulionayo ni nguvu kubwa sana, ila watu waliokuzunguka ni wabaya. Hivyo ndo maana siku zote tunahimiza, penda sana kuangalia nani anakuzunguka, nani anafanya kazi na wewe, nani anaoana na wewe. Penda sana kuangalia, kwa sababu wengi wanafeli na ukubwa wao, wanajikuta na usimba wao, lakini wananasa kwenye mtego wa sungura kutokana na kwamba watu waliowazunguka. Na mimi nawaambia tu ukweli, miongoni mwa watu ambao ni maadui pia ni wake na watoto na wanaume.
Hao wanaume wenu ambao wamekuoeni wengine ni maadui, wengine hawa wake zenu mliowaoa ni maadui. Unasema ah, huyu mshenzi mke wako atakuwa adui. Ndiyo, na ni kauli ya Mungu hii. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladukum aduwwan lakum fahdharuhum. Baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, mjihadhari nao. Hii ni aya ya Qur'ani. Waweza kukaa na mke yuwa kuhusudu na ndugu zao, kutwa yukaa huko kukupangia mipango mibovu, yeye ndo yuwatoa pesa zako kuwapa ndugu zake wakakuroge kwa waganga, yeye ndo yuchukua pesa zako, yuwachukua pesa zako akapeleka huko kwa washirikina, wakakubagaza, wakakupumbaza akili, akili yako ikawa inafanya vitu vingine, akili yako ikafika mahala ukawa unaamua amua. Wallahi hili haliko sawa, haliko sawa, wallahi billah, haliko sawa. Haya, kingine muhimu sana leo hii, anza kufanyia kazi ushauri ambao unapata kutoka kwa walimu, hususan kuwaama watu. Wallahi utaona matokeo makubwa. Pembua, usiseme huyu sasa watu watanifikiriaje, nimefanya naye kazi muda mrefu. Na wewe ushamuona ibilisi shetani, ushamuona kwamba ni jahili, ushamuona kwamba ni khabithi la amali, piga teke kule aende, ukae mwenyewe. Lakini pia wewe umeletwa kwenye kusudi maalum, na hayo mapito ambayo unayapitia, wallahi kuna sehemu unaelekezwa, basi hakikisha huko unakoelekezwa uende. Kuna wakati kabisa roho inakwambia nenda kwa yule atakufaa, mkumbatie yule, mbebe, nenda basi na wewe. Kuna sehemu waelekezwa, na ninasema kufika huko ambako unaelekezwa utapata amani. Lakini pia kuna mtu mwingine yuwaomba ushauri kwa watu ambao tayari wanamtafuna. Unafikiri watakushauri ushauri wa sawa? Yahe, tuweni makini, nani ambaye unamshauri mambo yako? Nani unamshauri mambo yako? Nani ambaye unamlingania akushauri kwamba bwana, nataka ushauri? Nani unamwambia? Mtu ambaye wamtaka ushauri yeye wataka ufeli kila leo. Mimi nakuwa na marafiki yake, huwa najaribu tu nawauliza mambo ya ushauri, na unaona huyo hasidi, ushauri wake anakupoteza, ushauri wake anataka ufeli. Unamuona kabisa. Na niseme marafiki zetu ni hawa ambao wakiwa na shida wanakuja kutulilia twawapa, lakini anataka tena ufeli, ataenda kuomba wapi? Na si kwamba ukifeli yeye atakusaidia. Wallahi billahi, hawa hawako tayari kutoa hata mia kukusaidia. Lau kuangamia watakuacha uangamie. Na lau leo wakupenda kwa sababu una kitu wewe, lau leo wakupenda kwa sababu unawapa fedha, kwa sababu kuna mahali wanafika kwa pesa zako, wanatumia jina lako, kuna sehemu wakitaja jina lako wanafanikiwa, lakini wao na wewe ni mashariki wal magharibi, hawakupendi, hawakuthamini. Potea hata leo yake, wao wanafurahi na wallahi watakunyoshea mkono, utakuwa wa mfano. Hivyo moja kwa moja nakwambieni, tatizo ni nini? Tatizo ni wewe, mguu wako. Wafikiri tatizo ni sura yako, kwani wa sura nzuri peke yako ulimwenguni? Wafikiri tatizo ni umbo lako? Wafikiri tatizo ni elimu yako, ni sauti yako? La hasha! Wewe ukuwa wa kwanza kuwa na sauti nzuri, hata ukuwa wa kwanza kuwa na umbo zuri, shepu nzuri, sura nzuri, utundu wowote. Yahe, wapo watu walipita, wametangulia na wapo na watakuja wamekupita wewe, bali hicho kitu chako kilichokuwa ndani ni kitu adimu, hawapati watu hovyo hovyo. Ndio ukaona watu kutwa mdomoni wewe kukutaja, hawakomi, hawashindi kukutaja. Tafakari, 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 amka, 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 amka,